Ulimwengu ndivyo ulivyo. Ukisaidia wengi wakasimama, utakosa fursa. Kwa hiyo kuna layer fulani ya watu ambao wanajua haya katika ulimwengu huu, ili waendelee kuwa hivyo, lazima kuna watu fulani tuwapeleke kwa style fulani. Kwa mfano, ukitaka kusaidia watu, huwaambii umewaongezea hospitali na kuwaelekeza kuhusu kujua magonjwa. Wakati huo hawajui kula. Yaani mtu hajui ana umri gani, ale nini, iweje, hajui. Halafu namwambia umemtengenezea hospitali jirani. Yaani aendelee kuishi ovyo ovyo ili atibiwe. Unanielewa? Yaani kuna maisha ambayo kwa kweli hasa sio Afrika ambayo mimi mwenyewe yananihuzunisha. Yaani badala ya kuwapa watu kitu cha kuwatoa huko, unawatengenezea mazingira ya kuendelea kuwa tegemezi na mambo ambayo hayatawaletea solution. Kwa mfano, mtu anayejua ale nini, katika umri gani, wapi, kwa nini, yeye na hospitali ni bahati mbaya. Unavyoniona hapa, kwa mfano mimi mwaka jana sikumbuki kama niliwahi kumeza kidonge,
Mwaka jana wote.
sikumbuki. Hivi juzi nilipata mafua, ndio nimemeza tangawizi, vitunguu, sijui na kitu gani, yakaisha. Nanielewa? Kwa sababu kwanza akili yangu, nikienda kwa daktari sitaki anipe dawa peke yake, nataka anipe maelezo kwa nini nimeugua. Sasa hospitali zetu nyingi hawataki.
Wow, hold on. Hutaki wakupe dawa tu, maelezo kwa nini umeugua.
No. Kwa nini nimeugua?
Mara nyingi huwa hatupati maelezo ya kwa nini tumeugua, eh?
Hapana.
Okay.
Unatishiwa na dawa alafu unaondoka hapo hujui. Anyway, mimi kwa ujumla ninavyojua, binadamu kama binadamu ni akili ambayo imevaa mwili. Wanyama ni mwili wenye akili. Unanielewa? Sasa akili ni uwezo ulioko ndani ya ubongo. Uwezo huo unaingiziwa taarifa kutoka kwenye mazingira kupitia milango ya fahamu. Kwa hiyo kazi ya milango ya fahamu ni kupokea information, zina process kupeleka kwenye ubongo. Ubongo ni mchanganyiko wa protini na mafuta mazito yanaitwa fat. Kwa hiyo hayo mafuta na protini vinachanganywa vikawekwa kwenye fuvu la kichwa. Ndani ya ubongo humo sasa kuna uwezo. Uwezo huo unapopokea zile taarifa kutoka kwenye mazingira zinaingizwa kwenye ubongo. Ule mchakato na process wa mwingiliano ndio kinaitwa akili. Hakuna mtu ambaye ana akili nje ya matumizi yake ya milango ya fahamu. Haiwezekani.
Okay.
Huwezi kuishi kama mtu ambaye anaishi New York wakati huko Manzese. It's impossible. Kwa sababu gani? Unalisha ubongo wako na mambo yanayotoka kwenye mazingira yako. Unanielewa? Kwa hiyo akili inapokuwa hivyo kwamba ni uwezo ndani ya ubongo, uwezo huo tunaurithi kwa wazazi wetu, na mama ndio ana mchango mkubwa.
Okay.
Mama ana percentage kubwa. Kwa hiyo ule uwezo wa ubongo unapochanganywa na zile information, tunatengeneza aina ya akili ya mtu. Kwanza huo ndio maana ili mtu ashinde mitihani ya darasani vizuri, determinant ya kwanza kabisa ni uwezo wake wa memory, ambayo yeye hana mamlaka nao, ni gift. Kama huna uwezo wa kutunza kumbukumbu, mitihani achana nayo, utaharibu reflection yako. Wanaoshinda mtihani ni watu wewe fikiria kitu umesoma form 1, unaulizwa baada ya miaka 4 na ndio mtihani wa mwisho. Huna memory, huwezi fanikiwa, huwezi pass. Lakini uzuri ni kwamba maisha hayahitaji memory, maisha yanahitaji understanding. Ndio maana sio kila aliyesoma tu ndo na make money, no. Kwa sababu taaluma ina base kwenye memory. Maisha yamebase kwenye understanding. Unaelewa nini?
Okay, hapo hapo kaka Madulu. Ilifanyika makusudi kwamba elimu yetu ina deal na memory zetu tu, haideal na uelewa wetu?
No, sio makusudi. Uwezo wa wanadamu kufikiri uliishia hapo. Namna ya kupima ufahamu wa mtu umeishia hapo. Ndio maana nchi zilizoendelea unaweza ukatoka hapa na zero hakuingiza chuo kikuu. Kwa sababu wao wanaangalia anachofanya mtu, sio alichomiliki. Kwa hiyo nina jamaa wangu mmoja namfahamu, alimaliza shule Mwanza form 6 akapata zero. Akaishia England. Nilienda huko nikamwacha. Hivi leo unavyoongea na wewe ana PhD ya economics. Unanielewa? Alitoka hapa na sifuri, zero kabisa.
Okay.
Yaani ndivyo maisha, mifumo walishafika mahali wakajua.
Inatuambia nini? Kuna mtu atafikiria haraka atasema labda kwa sababu labda elimu yao labda ni rahisi, lakini sidhani kama Waingereza wana elimu rahisi.
No. Kuna mdada mmoja alitoka nafikiri Sweden, akaja hapa Msimbazi, Msimbazi Center. Nilikuwa naye hapo. Akamuona kijana mmoja anasoma form 6 PCM. Anafanya maswali ambayo kwao wanayasoma mwaka wa 3 chuo kikuu. Yeye yuko form 6. Unaelewa, sisi we are too complex. Ndio maana tunashindwa kumove. Taratibu zote ndio maana hatuendi mbele. Yaani mwanadamu yoyote ambaye yuko too complex ni vigumu kupush maisha ambayo yanataka uwe simple. Kwa mfano, umemaliza kusoma una PhD yako, kaambiwa ukauze nyanya. You will not make it, hutauza. You are complicated, but life needs to be simple. Kama mwanzo unatakiwa uwe rahisi, alafu wewe ni complex, huwezi kwenda.
Wow. Okay. Sitaki tusambae sana zaidi ya hapo. Naomba turudi kwenye kile ambacho nataka tukizungumze kwa upana zaidi.
Mtamani ninge labda nimalizie tu kuwaweka foundation hata ya chochote tutakachosema.
Kuna kitu ulikuwa unataka kukugusia? Okay.
Huyu mwanadamu ana components tatu: nafsi, roho. Hizi components zote zina maana yake kwenye maisha yoyote. Mwili umetengenezwa na seli, tissue, organ na mifumo. That is the human body. Nafsi ina utashi, hisia na akili. Lakini roho sijui imeumbwa na nini, lakini najua ni makao makuu ya kile mtu anachokiamini chochote. Ingawa watu wamempa mambo ya rohoni wameyagawa kwenye dini.
Dini.
Hilo ni kosa kubwa. Dini na Mungu ni vitu viwili tofauti.
Okay.
Yaani watu wamemweka Mungu kwenye dini. No, you can believe God and stand on your way and make it. Sasa nafsi, tuseme mwili wa mwanadamu unatunzwa kwa lishe.
Okay. Chakula.
Lishe, unapokula vizuri chakula kinachotakiwa kwa umri wako, unatunza mwili ambao ndio unabeba vingine, nafsi na roho vinabebwa na mwili. Alafu unapojifunza mambo, nafsi yako inatunzwa au inalishwa na maarifa. Wazungu wanasema knowledge. Unapokuwa na maarifa, kazi yake kubwa ni kutunza nafsi yako. Alafu imani ni chakula cha roho. Yeyote, hakuna mtu ambaye, hata hili jengo tuko hapa lilijengwa kwa imani. Mwanadamu hawezi kufanya chochote bila kuamini kwanza. Kwanza amini. Hakuna mtu anaanzisha biashara dunia hii bila kuamini. Ndio maana wasomi biashara zinatushinda. Kwa sababu mtu anakuja anaanzisha 5 star hotel kwenye mazingira ambayo wewe ukifanya analysis unaweka X. Yeye amefanya kwa imani tu kwamba I will make it na akachomoa. Hakuna mtu anafanya chochote bila kuamini kwanza. Kwa hiyo imani ni sehemu ya maisha yetu. Nafsi ni sehemu ya maisha yetu na mwili ni sehemu ya maisha. Sasa imani inalishwa roho, inalishwa ni chakula cha roho. Maarifa ni chakula cha nafsi, na lishe ya kawaida chakula ni chakula cha mwili. Hivi vitu vyote vinategemeana, viko interdependent. Huwezi kuishi kwa kuamini tu kwa mambo ya dini peke yake. Huwezi, hata kwa Mungu hufiki. Huwezi kuishi kwa kutunza mwili tu kwamba unakula vizuri peke yake, haiwezekani. Huwezi kuishi kwa maarifa tu ya kawaida ambayo unajenga nafsi yako. Lazima uwe na component. Hebu fikiria mtu kufanya safari ya kwenda mwezini. Neil Armstrong kwa mfano, alipewa ushauri na nani?
Armstrong. Yeah.
Ni nani aliyekaa naye akamshauri wakati hakuna mwanadamu ambaye kanyaga? Saa hizi wanaandaa mtu wa kwenda kwenye sayari ya Mars. Atapewa ushauri na nani? Kwamba Mars mpaka hivi, kwa sababu sayari kutuma tu kamera. Mahali ambapo mwanadamu hajawahi fika kukanyaga mguu, anakupa uzoefu kwa kuangalia na kamera. Sio rahisi. Mpaka uandaliwe, utengenezwe roho yako, nafsi yako na mwili. Uwe tayari kutoa mwili kafara, kwamba hata nikifa potelea mbali. Hamna mtu anayefanya jambo jipya duniani hapa bila kuwa mtu na huruka hiyo ya kusacrifice. Hayupo. Na hichi ndio Waafrika tunakosa. Kusacrifice. Yaani unajitoa mhanga, sasa naenda kufanya utafiti wa dawa fulani potelea mbali hata nikifia huko. Matokeo yako ukiibuka una solution ya kudumu.
Kuna wajinga Waingereza wajinga wengi wanaishi leo kwa habari ya Isaac Newton tu. Kuna Waingereza nzuri habari ya akili ya Newton. Mungu, yaani hata Mungu akupe gift ya namna gani hapa Afrika. Na cha kujiuliza pia, hata bara letu lina alama ya kuuliza, question mark. Yote ni vile vile. Afrika iko question mark na Madagascar hiyo ilikuwa do chini kakwepa tu
Doti kakaa pembeni kidogo.
kabisa. And that's where we are, Africa. Continent yenye tunajivunia. Hivi kaka, nikuulize swali, wewe ni mwanaume na familia yako, alafu napenda kusaidiwa. Yaani mimi hapa mke wangu naona ananipa jela ya nauli kwenda kazini na naona ni sawa. So I can't. It's better I sleep down, lakini siwezi kwa sababu nitapoteza authority. Wewe unamiliki ndevu tu, hautatui matatizo. What do you mean?
Kwa hiyo maana yake heshima inakuja na majukumu.
Kaka, hata simba ni mnyama mwenye nguvu na ujuzi wa kuwinda. Akiishi mahali pasipo na mawindo atakufa na njaa na ujuzi wake. Chenye maana ni location, sio what you have to. Unaweza kuishi na wajinga na wewe ukajiona kumbe wewe ndio mjinga namba moja. Yaani cha muhimu sana, hebu jitazame ulivyo, alafu angalia unaishi wapi, umezungukwa na nani? Wewe ni simba alafu uko jangwani, utakufa. Utamkamata nani? Sisimizi? Kuwa simba kwako sio issue. Issue ni kwamba uko wapi. Hata bahari iliyochafuka ndio inatengeneza wavuvi wenye uhodari. Mvuvi anayeogopa kuingia kwenye bahari chafu hawezi kupata samaki na wala hawezi kuwa jasiri na kujifunza kuogelea. Bahari inapochafuka inachuja. Maisha yakiwa magumu, hiyo ni chujio la smart people na inferiors. Kwa sikaa unalalamika tu serikali sijui nini, hamna. Ubaya wa serikali ni fursa. Hivi kuna vitu naogopa tu kuambia hapa kwa sababu siwajui vizuri.
Okay.
Ubaya wa serikali ni fursa. Weakness ya government is an opportunity. Alafu unakaa kushangilia tu. Wakati anatawala Magufuli kuna vitu vilinishinda kufanya. Ametoka tu hata miezi mitatu mimi havikuja vikapepea. Wewe unaangalia watu nashangaa nashangilia nashangilia. Udhaifu wa government is an opportunity. So unahangaika kulalamika nini? Keep on doing. Dunia hii iko hivyo hivyo. Hata Marekani ni nchi tajiri, kuna masikini wanaokula makombo mpaka leo.